Ndugu wanahabari, tarehe 21 Oktoba ya mwaka huu 2022, mkoa wa Manyara umepewa heshima kubwa na jukumu la kitaifa la kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya siku ya fimbo nyeupe mwaka huu wa 2022. Maonyesho haya yatafanyika kitaifa katika mkoa wetu wa Manyara hapa mjini Babati. Wako ambao watajiuliza fimbo nyeupe ni nini? Fimbo nyeupe ni kifaa au fimbo yenye rangi nyeupe inayotumiwa na watu wasioona ili kuwasaidia kujongea na hivyo kuwa rahisi kutambuliwa na watumiaji wengine wa barabara na kuwapa kipaumbele. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema, na nukuu, wasioona tujumuishwe katika ajira, michezo na teknolojia ya habari na mawasiliano kwa maendeleo endelevu nchini, mwisho wa kunukuu. Hadi sasa mkoa kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, Chama cha Wasioona na wadau mbalimbali tumekwisha kamilisha maandalizi muhimu ili kuifanikisha siku hiyo muhimu, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina ninaitwa Omari Sultani Mpondelwa, ndio mwenyekiti wa Chama cha Wasioona Tanzania. Ni furaha yetu leo kupata fursa ya kutoa habari kwa Watanzania juu ya maadhimisho ya fimbo nyeupe. Bila kurudia maneno ambayo mazuri kabisa ya tafsiri iliyoelezwa juu ya fimbo nyeupe, nilitamani niseme kidogo tu juu ya historia ya maadhimisho yenyewe ya fimbo nyeupe. Maadhimisho haya ni matokeo ya athari ya vita kuu ya pili ya dunia ambayo yalileta athari kubwa sana kwa jamii iliyopelekea kuongezeka kwa idadi kubwa ya watu wenye ulemavu duniani ikiwemo wasioona. Sasa jamii ya watu wa Ulaya, baada ya ongezeko hilo, watu wasioona walitafuta namna ya kuweza kutatua changamoto zao, ikiwemo ni changamoto ya kujongea ambayo waliona kupata fimbo nyeupe ingekuwa msaada kwa kupunguzia changamoto ya mjongeo. Lakini kujongea peke yake haikuwa suluhisho ya matatizo ya wasioona. Matatizo yalikuwa mengi zaidi. Kwa hivyo wakaamua kuanzisha siku maalum ya maadhimisho ya siku ya fimbo nyeupe kama jukwaa mahususi ya kuelezea changamoto zinazowakabili na namna ambavyo zinaweza zikatatuliwa kwenye jamii. Makusudio yake hasa ilikuwa ni kueleza jamii ya kimataifa juu ya haki, wajibu, uwezo na mahitaji ya wasioona ili kwamba waweze kumudu maisha katika mazingira yao wanayoishi. Dunia nzima tunafanya maadhimisho ya siku ya fimbo nyeupe tukitumia jukwaa hilo kuielimisha jamii, kuihimiza serikali juu ya kusimamia na utoaji wa haki, lakini na wadau mbalimbali wakiwemo wasioona wenyewe kujua haki zao, wajibu wao, uwezo wao na namna ambavyo wanaweza kushiriki kwenye jamii katika shughuli mbalimbali ili wapate thamani ya utu wao kama watu wengine.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.